Fabadir abdallah, fanya haraka ewe mja wa Allah, ila taubati, katika kutubia, kabla an yafjaaka alajal, kabla mauti hayaja kushtukizia. Usijidanganye ya kwamba mimi na wewe kufa ni sharti tuwe wazee, mimi na wewe kufa ni sharti tuwe wagonjwa. Tusiwe na kasumba na fikra mbovu kama hiyo. Leo mzee ikiwa yuko kitandani anaumwa, yuko tiki tiki, hajifai, tayari watu wameanza kumkatia ni tamaa, wanasema ah, huyu kama si sasa ni sasa hivi. Utasikia nini? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi ni wazee wangapi mpaka leo tuko nao wamezika watoto wao? Ni wazee wangapi mpaka leo wameumwa na wamepona bado wanaendelea na maisha? Na ni vijana wangapi hawajaumwa, wamelala, wameshiba, asubuhi watu wanawatarajia wende kwenye kazi zao, wanahesabika tayari inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mbona una fikra mbovu na potofu? Kufa lazima uumwe au uwe mzee? Huo ni uongo, usikae ukajidanganya ndugu yangu. Piga mahesabu, angalia kwenye marafiki zako, umepoteza marafiki wangapi? Wengine wameoa, wengine hawajaoa. Wa anta la tadri mata taatika saatul maut, na wewe wala haufahamu ni siku gani wakati wa kifo utakujia, huwezi kujua. Kuna mtu wallahi anaweza kutembea, wakati anatembea akakutwa ameanguka. Shekhe, vipi? Anaambiwa ah, huyu pressure ilikuwa iko juu, kapelekwa hospitali, ikifika pale inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mpaka leo mimi nakumbuka kisa cha rafiki yangu, yuko na rafiki yake wanatembea kando ya barabara, ni watu wenye afya afya tele, lakini watu wanatembea wale, kukatokea roli linakuja spidi, halikumgonga ila tairi lilichomoka kwenye roli likamfata yeye peke yake, likamwacha yule mwenzake. Ameaga kwao, kuna sehemu anaenda shekhe, watu wapewa habari ya kwamba basi kijana wenu amekwisha kufa. Kuna mwingine namkumbuka, ni ustadhi mwenzangu, alikuwa akija akitoa darsa na khutba baada salati alfajri, mwenyewe yuko kwenye barabara anafanya mazoezi. Angalia kifo akiagi, wakati anakimbia yeye na mwenzake wanafanya mazoezi. Sasa mwenzake yuko mbele, yeye yuko nyuma. Shekhe, mlimani, sehemu za Miritini, kwa wale wenye kujua Mombasa, nyuma kuna gari shekhe, imebeba mzigo wake sawa sawa. Wallahi ile gari ilipenduka pale pale, ikamlalia ikamfanya chapati. Mwenzake yuko mbele anamtafuta mwenzake, huyu bwana yuko wapi? Si alikuwa nyuma yangu? Akija akifanya hivi ndo anaambiwa yuko kwenye ubavu wa gari, gari na mzigo tele, jamaa chapati. Wewe ukikaa sema ya kwamba mpaka nizeeke mpaka niumwe ndio nife, tubia kabla haujakufa. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, innama taubatu ala Allah, hakika si vinginevyo toba kwa Allah jalla fi ula, lilladhina ya'maluna sua bijahalati, ni kwa wale ambao wanayafanya maovu kwa kutokujua, wanayafanya machafu kwa kutokujua. Thumma yatubuna min qaribin, kisha baada ya kujua ni machafu walioyafanya wanatubia muda ule ule, sio kusubiri wakati fulani ndio mtu aje atubie. Wakati ule ule mtu anatakiwa atubie. Faulaika yatubu Allahu alaihim, watu hao ndio Mwenyezi Mungu anakubali tauba zao. Wa kana Allahu aliman hakima, na amekuwa Mwenyezi Mungu ni mjuzi tena vile vile ni mwenye hikma na mwenye kuhukumu. Walaisat taubatu, Allah anasema bado, na wala haiwi tauba kwa nani ya Allah? Lilladhina ya'maluna sayiat, kwa wale ambao wanaendelea kuyafanya machafu na maovu, hata idha hadara ahadahumul maut, mpaka mtu mmoja wao anapofikiwa na kikombe cha mauti. Qala, sasa ndo anasema akiwa yuko kwenye sakarati lmaut, inni tubtu lana, Sasa hivi mimi ndio natubia. Yani amemuasi Allah, amefanya machafu mpaka wakati yule yuko kwenye sakarati almaut, anaona mimi siponi, amekata tamaa ya maisha, ndio anasema sasa ndio nimetubia, narudi kwa Allah. Tauba hiyo ndugu yangu hakuna. Wala alladhina yamutuna wahum kuffar, wala toba haiko kwa wale ambao wataamua kufa makafiri. Kafiri yule ni motoni moja kwa moja. Ulaika a'tadna lahum adhaban alima, Allah anasema watu hao tumewaandalia adhabu yenye maumivu. Wewe endelea kusubiria ndio utubie. Kaangalie Suratu Nisa kuanzia aya nambari 17 mpaka 18. Namaliza hotuba yangu. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi ma lam yugharghir, hakika ya Mwenyezi Mungu anaikubali tauba ya mja wake ikiwa roho yake haijafika kwenye mshipa wa mwisho wakati inatoka. Kwa maana hiyo, mimi na wewe tuna nguvu zetu, tuna wakati wetu, turudini kwa Allah jalla fi ula. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 3537. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 3143. Wasuila Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ani taubati, siku moja Umar mtoto wa Khattab aliulizwa kutokamana na tauba annasuhi, tauba ambayo yenye kukubalika na kusihi amama Allah. Faqala, akasema Umar, ataubatu nasuhu, tauba ambayo ni sahihi mbele ya Allah, ayatuba rajulu min al'amali sayyi, ni pale mwanadamu, ni pale Muislamu anapotubia kutokamana na mambo yake machafu, thumma la yauda ilaihi abada, kisha asiamue kuyarudia machafu yake milele. Hiyo ndio toba yenye kukubalika. Umar anaulizwa hayo maneno kutokamana na tauba yenye kukubalika amama Allah, anasema ni yule mwanadamu ambaye ataamua kutubia, kisha baada ya kutubia asiamue kuyarudia yale maovu aliyoyatubia mbele ya Allah jalla fi'ula. Sasa mimi na wewe, hebu tuangalie, je, tumeyatubia yale ambayo kwamba tuliyoyafanya machafu kabla ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan? Na je, baada ya Ramadhan tumeachana na yale machafu au tumerudi tunafanya muendelezo wa yale machafu, ili toba zetu ziwe ni sahihi? Kweli ndani ya Ramadhani umeacha machafu mbele ya Allah, lakini baada ya Ramadhani kumalizika, ili tauba yako iwe sahihi, uliamua kuachana na maovu moja kwa moja au umeamua kurudi ulikokuwa? Kama umeamua kurudi ulikokuwa awali kabla ya Ramadhani, ndugu yangu, fahamu haukufanya tauba yoyote ya kukubalika kwa Allah. Kaangalie tafsiru Tabari juzuu nambari 14 ukurasa ni 167.